Ufunuo wa Yohana 21 mstari ule wa 23.
Na mji ule hautahitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo.
Mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwanakondoo. Taa yake ni mwanakondoo. Anayezungumzwa taa kuwa ni mwanakondoo ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye tumemsoma kwenye kitabu cha nini? Cha Yohana. Kwa hiyo Yesu Kristo akiingia ndani yako anafanya makao, anafanya makao, anafanya mji, anapiga kambi kwako. Akipiga kambi kwako anakuwekea mng'ao. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Sasa huyu Kristo akishaingia ndani yako anakupa nini? Mng'ao. Akikupa mng'ao unapata kibali. Wewe utashangaa unapaka mafuta ya alizeti lakini unameremeta namna hii. Unawaka. Halo? Wengine utapaka hata oili lakini mtu akikuangalia mle unawaka, unang'aa, unapokea huo mng'ao. Pokea huo mng'ao. Kila utakapoenda utang'aa, kila utakapoenda utashine.
Yes.
Mng'ao huu unaambatana na nini? Na kibali. Shida kubwa ya Kristo, tunakuja kanisani, tunakuja ibadani, lakini hatuconcentrate na ile ibada baada ya ibada. Narudia. Tunapotoka ibadani hatuconcentrate na ile ibada baada ya ibada. Yaani baada ya ibada kuisha, wewe unajua ulichokipokea. Unaweza ukakitunza ukaendelea nacho. Watu wengi tukishaishia hapa ibada imeisha, basi anarudi kwenye utaratibu wa kawaida. No, tambua umeshapokea nuru, nenda nayo. Nenda kaitumie, kafanyie application. Ndio maana Bible inasema imani pasipo matendo ni nini? Ni bure. Baada ya kupokea nenda nayo kaifanyie kazi. Ibada ilikuwaje? Wewe ilikuwa fire, tumemulika, tumeangaza. Baada ya hapo ule ufire unaishia wapi? Nenda nao, nenda nao miezi, nenda nao mwaka. Unajijua ni nani? Ni nuru. Unajijua una nuru, unajijua una angaza. Kuna mahali ulizulumiwa pesa yako, leo usiku washa mshumaa, kesho ukiamka anzia hapo. Kuna mahali unadai pesa, umepeleka mzigo, umesupply vitu fulani, hawajakupa pesa. Kesho ukiamka anzia hapo. Na unapoenda usiende kama jana, unaenda ukiwa ni mtu mwingine ambaye ana nuru. Unashangaa unaingia ofisini, bosi mwenyewe anasema kwa nini wamekuchelewesha? Hey, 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 saini haraka haraka, mpe cheki, mpe cheki, mpe cheki. Wewe unajua umepewa kwa sababu ya nini? Nani ameanza kunielewa? Kuna vitu vilikuwa haviwezekani. Kuna vitu vilikuwa haviwezekani. Baada ya ibada hii kavijaribu, kavifanye tena. Unaenda, hauendi kama jana, hauendi kama juzi, unaenda kama mtu aliyepokea nuru mpya. Unaenda kama mtu mpya mwenye mwanga, mwenye matumaini. Uko mahali hapa, kuna watu ambao wamekuwa wanapata shida, maumivu ya kichwa mara kwa mara, homa za mara kwa mara, maumivu ya kichwa, haupoi, hautulii. Washa mshumaa, alafu angalia ule moto. Washa mshumaa, angalia ule moto. Hicho kichwa kinapona hapo hapo leo kabla ya kwenda nyumbani. Hatuangalii mshumaa kwamba ni kitu gani, tunaangalia ule mwanga, ule moto, ule moto unaingia unafanya healing. Hujanielewa? Hata wanasayansi wanajua. Ndio maana baadhi ya matibabu makubwa wanatumia moto. Unasikia amepelekwa siku kwenye kemo, amepelekwa kwenye kemo, wanatumia nini? Wanatumia mionzi. Mionzi ni nini? Ni barafu. Mionzi ni barafu. Hata wanasayansi wanajua kuna baadhi ya matibabu makubwa yanahitaji nini? Moto. Unasikia mpelekwa kwenye mionzi. Kwa nini mpelekwa kwenye mionzi? Hii issue ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa ni issue ambayo sio ya kikawaida. Kwa hiyo inabidi waue na zile na vile vimelea vyote, waondoe na zile dalili zingine zote, wateketeze kabisa, wachome. Ni kama baadhi ya magonjwa ambayo yakishambuliaga mimea shambani, wataalamu wa kilimo wanakuambia choma shamba zima, alafu lima upya. Ndio kinachoenda kutokea leo. Hii nuru itaingia, itafagia kila uchafu.
Yes.
Specifically tumejikita kwenye uchumi, lakini kama una ugonjwa, kama una udhaifu, kama una pepo, kama una shida yoyote, ule moto utachoma na havitaonekana tena. Kama kuna mtu sema nipo pastor.
Nipo pastor.
Sema yes, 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 yes.
Yes.
Are we still here? Tunakwenda sawa? Mungu akakupe nuru. Kwa hiyo kazi nyingine ya nuru iliyosema inaleta nini? Mng'ao. Mng'ao kwenye nini? Mng'ao kila eneo. Mng'ao unaoambatana na kibali. Wewe ukitoka hapo unaona watu wanakufollow follow. Watu wanakufollow follow. Followers wameongezeka. Watu wanakutafuta tafuta, simu zinaitaita. Ujue tayari nuru hiyo. Piga magoti mwambie Yesu asante.
Wewe hujaona mtu inafika mahali unawasha simu asubuhi mpaka jioni, hakuna message yoyote, hakuna simu yoyote, mpaka unasema nimeishiwa data, ni unanunua bando tena, hakuna hata message iliyokosea njia. Yaani hakuna hata mtu aliyekosea namba akakubipu, hakuna. Unajua kuna shida. Namba zako hazionekani. Kuna mtu anataka kukupa deal lakini kuna giza, hakuna mng'ao. Kwa hiyo hakuoni, anaruka namba yako, anampa mtu wa chini yako. Why? Kuna giza. Mungu atupe neema leo tukashine.
I receive.
Mungu atupe neema leo tukang'ae.
I receive.
Na kuhakikishia 100% simu yako itaita.
Oh yes. I receive.
Haitaita kwa mabaya, itaita kwa mema.
Yes. I receive.
Itaita kwa mema.
I receive.
Utapigiwa kwa ajili ya tenda.
I receive.
Utapigiwa kwa ajili ya biashara.
I receive.
Utapigiwa kwa ajili ya kazi.
I receive.
Kuna mtu uko mahali hapo unafanya kazi mahali, lakini nafunguka kazi nyingine.
Yes.
Unachotakiwa nayo kuangalia wapi pana maslahi makubwa. Pokea kazi inayolipa zaidi.
I receive.
Receive it in the mighty name of Jesus.
I receive.
Dar es Salaam mna neema. Ikiwa shetani ameweka roho ya kukataliwa, amekuvalisha mask, amefunika biashara yako kwa kitambaa cheusi, amefunika ofisi yako kwa kitambaa cheusi, kile kitambaa leo kitachanika, kile kitambaa leo kitaungua, kile kitambaa leo kitateketea. Nuru ya Kristo itapita kila eneo, itaachilia mwanga ambao utaambatana na mng'ao. Kuna watu mwaka huu mtahamia kwenye nyumba zenu. Kuna watu mwaka huu mtashika uchumi ambao hamjawahi kushika. Ninatambua uliwahi kushika milioni 50, lakini hiyo leo itakuwa ni ya chai. Kuna level Mungu anakupeleka kwa mara ya kwanza, utaanza kuitwa millionaire, utaanza kuitwa billionaire. This is the next level. For those who are in Christ, receive it in Jesus' name.
Yes. I receive in Jesus' name.
Kuna wakati Mungu akikuangalia hakuoni kama unavyojiona, hakuoni kama ulivyo, anakuona ni mtu mkubwa, anakuona ni mtu wa level fulani, lakini kibaya zaidi wewe hujajijua. Naomba watu wa Mungu mjijue, wewe ni mtu wa namna gani, haufanani na wengine. The big problem ni kwamba tunajifananisha. Sometimes unasikia mtu anasema mambo magumu, naona unga mkono. Kwa kweli magumu umetokea wapi? Huu mwezi mgumu, naona unga bodi mgumu. No, mgumu kwake, not for you. Amen. So anza kujitengenezea maisha yako tofauti. Anza kujitengenezea mazingira yako tofauti. Mimi natembea katika nuru, sitaishi gizani. Natembea katika nuru, nuru halisi ya Kristo. Kila ninapoenda mimi ni mtu wa kukubalika. Wengine wataenda mahali watazuiliwa, ila mimi nikienda nitapita. Kuna mtu atakwambia, oh, sasa hivi kuanzisha kampuni ni kazi, kuanzisha biashara ni ngumu. Ni yeye. Usichukue shida za watu kajimilikisha. Wewe una nuru. Nenda kitofauti, nenda kipeke yako. Rise and shine. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu kinaenda kufanyika, jiwe litapasuka na chuma kitakatika. Watu wa Mungu mnaenda kumiliki. Cha msingi na cha muhimu tu, usisahau kwamba Bwana Mungu wako ndiye akupae nguvu za kupata. Tunakwenda kutengeneza mabilioni ndani ya kanisa. Mungu ameangalia jinsi ambavyo unapambana. Mungu ameangalia jinsi ambavyo unalia. Mungu ameangalia jinsi ambavyo una struggle katika eneo la uchumi. Na amesema kupitia ibada ya leo anakwenda kufungua upya eneo ambalo umekaa muda mrefu ukimwamini Bwana, eneo ambalo umelihangaikia muda mrefu ukimwamini Mungu. Mungu anataka kuonyesha wema wake leo. Mungu anataka kuonyesha mamlaka yake leo. Mungu anataka kuonyesha nguvu zake leo. Utainuka na utashine. Unayeamini pokea zaidi.
Apokea.
Kazi nyingine ya nuru ni kutangaza mwanzo mpya. Kutangaza mwanzo mpya au kuinuka upya. Kazi nyingine ya nuru ni kutangaza mwanzo mpya au kuinuka. Kutangaza mwanzo mpya au kuinuka upya. Mika mlango wa 7 mstari wa 8.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Anachokisema hapa ni kwamba kuna mazingira anajua ni either anayapitia au either ameona dalili si nzuri. Anasema usifurahi. Huyu mtu alikuwa na uhakika na kitu kinachoenda kutokea baada ya dakika chache. Ana uhakika na kitu kinachoenda kutokea baada ya dakika chache, kwamba hata nikianguka nina uwezo wa kuinuka tena, lakini hata nikikaa gizani Bwana ni nini? Ni nuru yangu. Kwa hiyo alikuwa na confidence ya kumwambia hey, usifurahi. Alikuwa na confidence ya kumwambia usifurahi. Why? Alikuwa anajijua, na kihistoria inaonyesha aliwahi kuanguka akainuka tena.
Ndio maana anasema niangukapo nitasimama tena. Ametoa pia confidence, inawezekana amewahi ku experience situation ya namna hiyo. Anasema niangukapo nitainuka tena, lakini hata ikitokea nikakaa gizani, Bwana ni nuru yangu. Kwa hiyo anatoa warning, anatoa onyo, usifurahi nikipita kwenye shida. Usifurahi unaponiona chini. Mimi nikiwa chini ni sehemu ya kukusanya nguvu. Mimi nikiwa chini ni sehemu ya kuinuka tena. Kuna wakati unaweza ukawa uko chini, lakini watu hawajui, wanajua umeisha, wanajua biashara imeisha, kazini ndio umeshafukuzwa, uchumi wako ndio umeisha, kila kitu kimepotea. Hawajui ulikuwa kwenye msimu wa kujikusanya. Unapoondoka utaondoka na nguvu kubwa sana. Utakaponyanyuka utanyanyuka kitofauti. Why? Umepata muda mrefu wa kujikusanya. Ndege kubwa inaporuka ni tofauti na ndege ndogo. Ndege kubwa inaporuka inatumia muda mrefu kwenye nini? Kwenye zile runway. Inatumia muda mrefu kwa sababu gani? Ikinyanyuka inaenda mbali zaidi. So inawezekana umekaa chini muda mrefu, watu wakajua umeisha. Ninakuapia katika jina la Yesu, unapoenda kuinuka tena, hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kaa mbele yako.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Ninamwamini Mungu wa madhabahu hii.
Yes.
Natamka kwa ujasiri kabisa, ole wake aliyedhani umeisha.
Yes.
Ole wake aliyedhani amekuweza.
Karabayash. Yes.
Ole wake aliyedhani hautainuka tena.
Yes.
Leo ukiinuka utainuka kama simba aliyejeruhiwa.
I receive it.
Leo ukiinuka utainuka kama mtu mwenye kisasi.
I receive it.
Leo ukiinuka utainuka kama mtu ambaye alikuwa amefungiwa chini na sasa ana nguvu kubwa.
Oh yes.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sit down. Unakwenda ni mbali, ndio maana ulikuwa unakusanya nguvu muda mrefu. Unakwenda ni parefu, ndio maana ulikuwa unakusanya nguvu muda mrefu. Wengine wanakucheka, hawajui ulikuwa unafungua account. Pesa inayokuja ulipwi mkononi. Wewe sio mtu wa teni teni. You are a multimillionaire. Receive it in the mighty name of Jesus.
I receive it.
Mungu akafungua uchumi wako.
I receive.
Mungu akafungua mikono yako.
I receive.
Mungu akafungua biashara zako.
I receive.
Natamka kibali, natamka nuru kila eneo la maisha yako, kila eneo la biashara zako.
Yes. I receive. Yes. Yes.
Let there be light.
I receive.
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 Bwana akutoe chini akupeleke juu.
Napokea.
Receive somebody.
I receive it.
Jesus, sit down. Mungu anakwenda kufanya kitu kikubwa hapa. Unajua kuna mahali imefika tunashindwa kushuhudia mtaani. Anaonekana mlokole mtu aliyechoka choka, ni mtu aliyechanganyikiwa, ni mtu mwenye stress. No, uso ule ulokole ule. Ukikosa hela unaanza kulia, si atulii. Tukienda kwa Mungu tunaenda kuongea na Baba. Ulokole wa sasa tunapoelekea, Mungu tunaokoka, tunampenda Yesu, tunamtumikia Mungu, lakini Mungu pia anajaza na upande mwingine. Unanena kwa lugha mfukoni pamevimba. Unanena kwa lugha akaunti ya benki na hema iko silencer.
I receive it.
Ulokole sio maskini. Kuna injili fulani ilipita huko nyuma imeharibu watu. Na imefika mahali watu ambao hawana pesa, watu ambao ni maskini wanawachukia matajiri. Unamchukia wa nini? Badala ujenge urafiki ujiconnect, wewe unatengeneza beef. What for? Upande wao amenyamaza, si ndo anachukia matajiri? Halo? Ukiona mtu amebarikiwa, tengeneza urafiki. Mwambie brother anajiconnect. Mwambie sister anajiconnect. Why? Mungu anataka watu wake wamtumikie wakiwa wako well off. Are you still here? Unaniruhusu nikakuombee?
Yes.
Leo tapitisha operation kwa dakika 7. Giza lote litatoka, haki zako zitaachiliwa, baraka zako zitaonekana. Ninajua kuna nyumba umejenga haina wapangaji. Nenda kawashe mshumaa kwenye nyumba, utaona kitakachotokea. Ninajua kuna apartment umeiandaa haina kibali, imekosa wateja.
Yes.
Nenda kaeke mshumaa, utaona watakuja wanaolipa kwa dola, sio bukubuku.
Yes.
Receive, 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 receive.
I receive.
Sijajua nani amejiandaa. Nani amejiandaa kuliko mwenzake nimuone. Mungu akaachilie nuru leo. Tunapotoka mahali hapa tukashine. Kuna baadhi ya maombi unaingia kuomba ni kama mtoto anadai haki yake kwa baba yake. Mtoto wako akikuomba hela ya kula hajakosea, anatakiwa adai, baba nipe hela ya kula. Wewe si ndio mzazi? So kuna wakati tunaenda kwa baba kama mtoto anayetafuta haki zake. Tuna wakati tunaenda kama mtoto anayetafuta haki zake. Haiwezekani tukawa watoto maskini kwa baba tajiri. That's an error. Unapita barabarani unamkuta mtoto wa bilionea Oscar Maboko eti anaomba 200 200. Inawezekana? Inawezekana? Inawezekana.
Not possible.
Ukishamjua baba yako na utajiri alionao, wewe unaogelea mle ndani tu. Wewe unaogelea mle ndani tu.
Oh yes.
Hauchagui unatakiwa ufanye nini. Wewe unatoka unaamua leo naenda na gari hii, kesho naenda na hii. Ikawe kwako katika jina la Yesu.
I receive.
Wewe unayemwamini Mungu na unaamini Mungu anafanya, natamka kwa mamlaka.
Ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako.
I receive. I receive. I receive.
Mungu akupe uchumi wa kimataifa. Mungu akupe uchumi mkubwa.
Napokea.
Hautaishiwa pesa, hautaishiwa chakula.
Oh yes. Oh yes.
I prophesy, eneo ambalo umekaa chini muda mrefu, nuru ya Bwana imulike, nuru ya Bwana imulike, nuru ya Bwana imulike.
I receive. Oh yes. Napokea. I receive. I receive.
Mungu akakupe uchumi wa juu.
Oh yes.
Nenda kwenye level ya millionaire, nenda kwenye level ya billionaires, ikawe kwako in Jesus name.
Napokea. Napokea. I receive it in Jesus' name.
Sit down. Unapoona mahubiri kama haya, anza kujiposition. Fungua kampuni, fungua, tafuta nini, si checkbook, si tafuta, kaa kimtu mkubwa mkubwa. Acha ukaa unakaa huko left hand. No, no, kataa hiyo hali. Wewe ikiwa bado unajitafuta mpaka sasa mwaka unakaribia kuisha na una speed mwaka wa safari. Sasa inawezekana mpaka sasa hivi hamna kilichofanyika. Why? Kulikuwa kuna giza kubwa. Ndio maana Bwana ameruhusu leo tutoe giza. Mtashangaa wengine baada ya ibada unajisikia mwepesi. Unajisikia mwepesi. Kuna ideas zitaanza kufunguka. So anza kujiposition. Hebu kesho jaribu fanya mazoezi. Uwe na ratiba zinazoeleweka. Uwe na ratiba zinazoeleweka. Badilisha namna yako ya maisha. Why? Wewe ni mtu mkubwa. Anza kutafuta connections za watu wakubwa. Kuna matajiri wananielewa hapa. Mungu anaenda kuondoa giza kwenye uchumi. Mungu anaenda kuondoa giza kwenye biashara zako.
Yes. Yes.
Anza kujishape, anza kujitengeneza. Unakula kidogo, unaongea kidogo, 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 kidogo. Sema yes pastor. Kama unakula kama mashindano, ujue utajiri sio upande wako. Matajiri hawali sana. Nilikuwa naambia mtu fulani juu sijui ni wapi. Nikamwambia hata ukienda kwenye hoteli kubwa, haukuti maugali yamejaa kwenye sahani. Anakuwekea kawali kwenye kabakuli afu anakafuta juu kidogo. Wakishakafuta ndo anakufunikia. Kawali kanapimwa kama vijiko vingapi, kanapimwa afu ndo anakufunikia. Wanajua wewe ni tajiri, hautasumbua niongezee. Kwa eneo la kwanza kujipima, unajipima hata kwenye ulaji wako. Ukiona unajaza sahani na bado unasema ongeza, wewe ni maskini. Toka huko. Unapiga na picha, my friend in Facebook, you are welcome. Wanakushangaa wanasema umaskini. Tajiri anakula kidogo, amekosa visamaki vikukukuku. Samaki analiwa kwa kanuni ya samaki, samaki analiwa upande mmoja tu. Wewe unakula samaki upande huu, unageuza na upande huu, unakula kichwa, unakula mkia. Are you serious? Hivi mnanielewa? Kuna mtu hapa anatafuna paka mfupa, mwiba wa samaki. Anatafuna hadi macho ya samaki. Serious. Na wewe ninakuombea nuru kwenye uchumi wako, unakula macho ya samaki. No, samaki anaguswa kidogo tu, just for control. Pa pa unaondoka. Anza kujipima. Ukijiona una tabia za namna hiyo, utajiri huko upande wako. Matajiri wanakula kidogo kwa sababu ana uhakika hata akisikia njaa ana pesa anaweza kaagiza tena. Wewe najua unakula hiyo, unapiga hiyo hiyo nzima, unajua unapiga leo ni mpaka kesho kutwa. No. Haiko hivyo. Umetengewa soda unakunywa puff mbili, puff tatu, kidogo just for control. Unaacha unaondoka zako. Ifike mahali ukitokea mahali wanasema yule tajiri amekuja, yule boss amefika, yule bilionea amefika. Unafanya vitu kwa kiasi kidogo tu afu unaondoka zako. Kuna wakati unajidai kama umesahau gari, umeliacha silencer. Kidogo tu unaulizia ulizia vitu afu unaondoka zako. Just for control. Unaanza kujishape. One time utakuwa tajiri, one time utakuwa mtu mkubwa. Utaanza kupambana na mifupa ya kuku. Saa ngapi? Wewe hujajiuliza kwa nini wanasisitiza sana kwenye maeneo kama unakula kwa uma, sio na kakisu, sina kanini? Kwa nini? Wanajua uli sana. Huwezi kula na uma afu kaanza kupambana na mfupa, utashikaje ule mfupa? Unashika kuna huu mfupa. Are you serious? Alafu kumbuka hapo jana mikono umeletewa kataulo, umekanda kanda mikono tu papa papa basi. Haya. Na wewe nakuombea giza litoke kwenye uchumi. Is it possible? Nani ameniamini? Nani amenielewa? Uko tayari kuhama viwango? Uko tayari kuhama viwango? Wiki ijayo kutakuwa na sherehe, mimi nitakuwa nimekaa pale nagawa chakula niangalie.
Oh yes.
Nikiona tu umeshika sahani kama beseni, najua hapa hamna kitu. So unaanza kujiposition kwa sababu unapoenda ni pazuri. Hii nuru ikishamulika kwako kuna vitu vinafunguka. Hivi vitu vikifunguka lazima uanze kufanana na watu fulani. Unapita pale si wanaita buffet, sio mashindano. Na ile buffet wameweka kwa ajili ya watu wakubwa, buffet sio kwa ajili ya watu wa chini. Ukiona kuna mahali umeenda kuna chakula cha buffet ujue ni mtu mkubwa.
Na kama ni mtu mkubwa, be selective. Wanakupima, wanakuangalia. Wakiona umepita na mboga majani, umechukua mboga majani ni mchicha, ukaja ukachukua na kisamvu na yenyewe ni majani, ukatoka kisamvu ukaja ukachukua na Chinese na yenyewe ni majani. Yaani majani majani umechukua kama aina nne. Unachukua wali mweupe, unachukua wali wa pilau. Unatoka kwa wali unakuja na wali mwingine una rangi rangi nusu hivi umebeba. Unachukua nyama ya ng'ombe, unachukua nyama ya kuku na kuna na samaki, vyote umebeba. My friend, na wewe ni tajiri. Unasikia wanasema na kuna na tambi na miogo yote, na unaenda unakaa unapiga picha unaposti Facebook, karibuni, wanakucheka. Just for control, ukitoka hapa nenda mahali, agiza samaki, gusa vinyama viwili, ondoka, piga picha, pastor mimi ni tajiri, hapo nitakuombea. Hao wamenielewa, nimeona wamepiga makofi. Ndio maana semaga matajiri wako huku, watu wakubwa wako huku, hawanaga stress, hawanaga mbambamba. Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
Matajiri wangu Mungu awabariki.
Oh yes.
Awaondolee giza.
Oh yes.
Awaondolee mawazo ya chini.
I receive.
Awaondolee mawazo finyu.
I receive.
Nendeni mkamiliki.
Oh yes.
Nendeni mkatawale.
I receive.
Pokea katika jina la Yesu.
Apokea kwa jina la Yesu.
Bible inasema usifurahi adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Huyu mtu ana uhakika kwamba hata akianguka atainuka tena. Kitu gani kinampa confidence? Mstari wa mbele anasema, Bwana nikikaa gizani, Bwana ni nuru yangu. Kwa hiyo ninapoanguka maana yake kuna shida, lakini pamoja na hiyo shida Bwana ni nuru yangu, ataniinua tena. So be confident. Ukishajijua Yesu ni nuru, wewe ni nuru kwa sababu ni mfuasi wa Yesu, usiogope. My brothers, my sisters, kwenye business, kwenye maisha kuna kuanguka, lakini pia kuna kuinuka. Shida ni kwamba unapoinuka unainukaje? Usiinuke katika mfumo wa njia ulioanguka. Ukiinuka, inuka kama mtu mwingine ambaye ameshajua alipokosea. Hii ndio kanuni hata kwa wafanyabiashara wakubwa. Wakishajua makosa, wakienda kuanza, hawaanzi kwa njia walizozipitia mwanzo. Kwa hiyo inapotokea umeanguka, inapotokea jambo lako limekwama, sio mwisho wa maisha yako. Amini kuna kuinuka tena. Muamini Mungu, mwambie Mungu sasa nipe connection, nipe direction. Nataka sasa nikisimama, nisimame katika njia iliyo sahihi na nisishuke tena. Una heri unayepiga makofi. Bwana akuinue na kukupandisha juu zaidi.
I receive.
Unapoanguka chini sio nafasi ya kulia, sio nafasi ya kukata tamaa. Kuna mtu anasema, pastor, niombee, nimekata tamaa, nipo karibu kufa. Unakufa kufaje? Wewe unakufa kufaje? Wewe mwenyewe umeshajua kabisa upo karibu kufa, alafu unasema nipo karibu kufa. Pastor, niombee, nipo karibu kufa. Yaani umeshajua upo karibu kufa, alafu unakubali kuwa karibu na kufa. Umeona kuna shida, siko sawa. Hey, let me pray. Let me go to the church. Nakuja kanisani naomba, napiga magoti naomba, napiga magoti naomba. Namwambia Mungu nipe nguvu ya kuinuka tena, nipe nguvu. Sio niko nakaribia kufa na kufa kufaje kirahisi. Yaani umeshajua upo karibu kufa, alafu na unasema kabisa nipo karibu kufa. No, kataa. Mwambie Mungu kuna mazingira ya kukata tamaa yamenisonga, lakini ninajua wewe ndiye msaada wangu. Nimekukimbilia wewe nisiaibike. Naomba unisaidie. Mungu atakuinua na atakupa na nguvu ya kuanza tena. Don't cry. Usikae chini na lio, biashara imekufa, nimefukuzwa kazi, nimesimamishwa kazi. No, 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 no. Mara zote Mungu akitaka uanze vizuri, Mungu akitaka kusimamisha vizuri, anaweza akakushusha chini ili akupandishe na nguvu. Nikupe mfano wa kawaida sana. Umewahi kupita mahali ukakuta kuna mteremko mkali, alafu kuna mlima wa kupanda? Umewahi kuona mazingira hivyo? Kuna mteremko mkali, alafu nikupe njia nzuri kabisa, njia ya lami. Kuna mteremko mkali, alafu kuna mlima wa kupanda. Umewahi kuona njia hivyo? Ukikutana na gari bovu linafanyaje? Gari bovu huwa linafanyaje? Gari bovu likifika kwenye down ya namna hiyo, yule dereva huwa analiachiliaga, linaporomoka brrrr, ili apate nguvu ya kupanda nalo. Sio kama unanielewa? Analiachia linashuka na spidi sana ili apate nguvu ya kunyanyuka nalo. Ndivyo inavyotakiwa hata kwako. Kuna mahali umekaa chini muda mrefu, umeshajua weakness zako. Unapoenda kupanda mlima sasa, panda na nguvu zote. Nyanyuka na nguvu zote, nyanyuka na ujasiri wote, utatokea ng'ambo ya pili, na ng'ambo ya pili itakuwa ni ng'ambo ya utukufu wako katika jina la Yesu.
Oh yes.
Dar es Salaam mmebarikiwa. Nyanyua mshumaa wako tuwashe mshumaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imani yetu ipo kwako, sio kwenye mishumaa. Ni wewe Yesu ambaye ni nuru halisi, wala sio mshumaa.
Wewe mwenyewe ulijitambulisha katika kitabu cha Yohana ukasema wewe ni nuru ya ulimwengu na kila anayekufuata hatatembea gizani kamwe. Tumeamua kukufuata. Ukatuthibitisha katika kitabu cha Mathayo ukasema sisi pia ni nuru ya ulimwengu. Na ukasema mtu hawashi taa akaiweka chini, kwa maana rais ulitupa kukaa juu, ulitupa kuangaza, ulitupa kumulika. E Mungu, hii mishumaa naiweka wakfu, na ibariki na kuiombea. Sio mishumaa ya kawaida, ikatoe nuru ambayo itakuwa na maana kubwa kiroho, ikatoe mwanga ambao utaondoa giza, ikatoe mwanga ambao utaondoa maadui zetu, katika jina la Yesu Kristo. Hii mishumaa itumike kama ishara, lakini zaidi tunakualika wewe, ingilia kati eneo la biashara, ingilia kati eneo la ofisi zetu, ingilia kati eneo la mifugo, eneo la kilimo, katika jina la Yesu. Tunakualika, tunakualika katika biashara zetu, tunakualika katika uchumi wetu, tunakualika katika kazi zetu, tunakualika katika mashamba yetu. Wewe mwenyewe ukamulike, achilia nuru yako Yesu Kristo, achilia mwanga wako. Yeyote anayefanya kazi kwa kumtegemea shetani leo akatoke, leo akaondoke. Yeyote anayefanya biashara kwa kutegemea nguvu za giza leo akaondoke, leo akaondoke, leo akaondoke, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni watu ambao tunaishi nao, ikiwa ni watu ambao tunafanya nao kazi, lakini wao wanaamini mizimu, wao wanaamini irizi, wao wanaamini uganga, nuru yako ikawatoe, nuru yako ikawaondoe katika jina la Yesu. Father, I pray kwa ishara ya mishumaa, kwa ishara hii ya mishumaa, wewe mwenyewe ukajidhihirishe, wewe mwenyewe ukajifunue, wewe mwenyewe ukaonekane. Umeona mateso ya watu wako, umeona mapito ya watu wako, umeona maumivu wanayopitia watu wako. Wengine wamepoteza ushuhuda, hawaonekani tena kama wana wewe, hawaonekani tena kama upo nao. E Mungu, ingilia kati, waondole madeni yanayowatesa. Wengine wamekosa kodi za kulipia nyumba, wengine wamekosa ada za watoto, lakini wanakiri kwamba Yesu ni Bwana. Ingilia kati e Bwana, ingilia kati e Bwana, katika jina la Yesu. Father, we pray, be involved, be involved, be involved. Show up, show up, show up, King of glory. Waondolee watoto wako aibu, waondolee watoto wako fedhea. Wamekiri kuwa Yesu ni Bwana, tumekiri kuwa Yesu ni Bwana. Tunawaambia watu kwamba Mungu unabariki, iweje tuishi maisha ya aibu? Tumewaambia watu kwamba Mungu unaokoa, iweje tuishi maisha ya umaskini? Sisi tuliokoka, Baba tuangazie, Baba tumulikie, tupe kuona fursa zilizojificha, tupe kuona hazina zilizowekwa gizani, katika jina la Yesu. Le shararia mande ke predigo zifra antas.
Arise, shine, for your light has come.
Na wewe uliyewashiwa, uwashie mwenzako, usimsubiri mchungaji, mwashie mwenzako, mwashie mwenzako.
Arise, shine, for your light has come.
Usimsubiri mchungaji, mwashie mwenzako, mwashie mwenzako.
The glory of the Lord is risen. The glory of the Lord has come. The glory of the Lord is risen upon me. Arise, shine, for your light has come.
Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ishara ya mshumaa huu, kwa ishara ya mishumaa hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila giza lililokamata kwenye biashara zangu, lililofunga kwenye uchumi wangu, litoke, litoke, litoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza lolote lililokamata uchumi wangu, lililokamata biashara zangu, liachie sasa, liachie sasa. Wewe mwenyewe ukaangaze, wewe mwenyewe ukamulike kila eneo la uchumi wangu, kazini, ofisini, kwenye biashara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa ishara mshumaa huu natamka nuru, Natamka nuru kwa jina la Yesu. Natamka nuru kwa jina la Yesu. Natamka moto ukachome, ukatoe, ukaangamize kila uchawi, kila uharibifu. Out! Out!
Out!
Out!
Out!
Kila roho chafu iliyokamata uchumi wangu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Kila roho chafu
Pray, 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 pray.
Ide katalavida, maandiko anasema nuru yagaa gizani, wala giza likuweza. Hilo giza lilotanda kwenye eneo la uchumi, tunaondoa, tunaondoa hilo giza lilotanda kwenye biashara, toka achia.
Chachama, chachama, haraka haraka, chachama, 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 chachama.
Prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer kwa jina la Yesu. Radeba katadaba eledeketelevida, uchumi unafunguka kwa ishara hiyo, nuru inakuja kwako, uchumi unafunguka, unainuka tena. Ulipokaa chini unainuka tena, ulipoenda chini unainuka tena.
We are praying, we are praying, we are praying, we are praying. We are praying, we are praying, we are praying.
Radekatadabayata idedeketeleba idekataya, kwa ishara hiyo nuru unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena.
Yes. Pray, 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 pray. Yes. Yes. In Jesus' name we pray.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, giza lolote lililosababishwa na wachawi na watu wabaya na marafiki na familia, sasa ninaalika nuru yako, ninaalika nuru ya Kristo iondoe kila giza.
Baba, katika jina la Yesu, giza lolote lililosababishwa na wachawi na watu wabaya na marafiki na familia, sasa ninaalika nuru yako, ninaalika nuru ya Kristo iondoe kila giza.
Ewe giza, out!
Ewe giza, out, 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 out!
Out! Out! Out! Achia biashara zangu, achia ofisi yangu kwa jina la Yesu.
Achia, achia.
Sema amen.
Amen.
Una changamoto yote ya kiafya, concentrate kwenye huo moto, angalia huo moto, angalia huo moto. Unasikia maumivu ya kichwa mara kwa mara, wamekwambia una shida fulani ya kiafya, angalia huo moto. Usiniangalie mimi, usimwangalie mwenzako. Father, I pray. Father, I pray. I speak healing. I speak healing. If there is any demonic attack, any demonic influence, come out. Come out. Come out. Mapepo yakachomwe, magonjwa yakachomwe, laana zikachomwe, kansa yeyuka, HIV yeyuka, kila ugonjwa kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ninamwita Mungu ambaye ni moto ulao. Waebrania 12:29, akakausha kila ugonjwa, akakausha kila ugonjwa, akakausha kila udhaifu.
Yes. Yes. Yes.
Be healed, be healed, be healed kwa jina la Yesu. Hayo maumivu ya kichwa, maumivu ya mara kwa mara, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa.
Yes.
In Jesus name we pray.
Amen.
In Jesus name we pray.
Amen.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
I receive it.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
I receive it.
Afya yako imerejea.
I receive.
Biashara yako imefunguka.
I receive.
Uchumi wako umefunguka.
I receive.
In Jesus name.
Amen.
Nitahesabu mpaka tatu, tutazima mshumaa. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninapozima mshumaa natamka giza la kudumu kwa maadui zangu.
Baba, katika jina la Yesu, ninapozima mshumaa natamka giza la kudumu kwa maadui zangu.
Natamka giza la kudumu kwa wabaya wangu.
Natamka giza la kudumu kwa wabaya wangu.
Ninatamka nuru ya kudumu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninatamka nuru ya kudumu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
1, 2, 3.